Yaani una chuki wewe. Sikiliza nikwambie. Yaani mimi nimemvumilia mume wangu kwa shida na raha. Nimekaa nikasota. Wewe unakuja kula vizuri, mimi nakula madagaa, nakula matembele, michicha, mboga zisizokuwa na mafuta. Wewe unakula vizuri, unakula manyama, unaletewa vipaseli, unakula kuku vizuri, unaenjoy. Kwa mume wangu mimi.
Sikiza kwambie wewe, mimi sijatembea na mume wako, umenielewa?
Kwa hiyo michizi, nimepita nyumba ngapi nimekuja hapa? Nyumba ngapi nimepita mpaka nimekuja kwako? Wewe ni mshenzi mjalana.
Bwana.
Wewe una akili.
Okay, nimetembea na mume wako. Sasa unasemaje?
Sikiliza.
Nadhani Mkoleni tulienda wote na tumepewa mafunzo yote. Sasa kama umeshindwa kuyatumia mafunzo yako kwa matashtiti bibi, mume akashindwa kukaa na wewe, sasa usinilaumu mimi. Upo.
Sasa sikiliza. Dawa moto moto. Maumivu juu ya maumivu. Na hakikisha nitalipa kisasi. Na hapata mimi ndo utakayopitia wewe.
Hey!
Wewe mjalana.
Wewe nipe raha nifurahi mtoto wa kike. Utalipiza kisasi? Hebu jitazame kwanza. Yaani mtu mwenyewe ulivyojaa minuksi hapo ulipo. Hata ukivua nguo hadharani hakutamani mume wako wala mume wangu mimi.
Ida!
Acha nimuonyeshe mshenzi.
Mshenzi mwenyewe. Toka nje nakwambia mshenzi. Weka hapa. Niache. Nimekwambiaje kama mkono umekufunza tabia chafu? Niache.
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia.
Niache.
Tulia, tulia.
Nafunza nyumba.
Wewe. Tulia, tulia. Unaelewi? Mbona
Niache nakwambia niache.
Naomba nisikilize, sawa? Mimi na wewe hatuna uhakika kwamba utafanya jambo lolote.
Nisikilize nikwambie. Nimetoka nyumbani kwenye kikao. Afizi wameongea kila kitu. Kwamba walishawahi kufanya si zaidi ya mara moja wala mara mbili. Mimi sio mjinga. Nisingefikia hatua kuja kwenu. Mimi najitambua. Na mbaya zaidi, wamefanya kwenye chumba chako, shuka lako. Mimi siwezi kuvumilia. Siwezi. Mimi siwezi.
Sijui unafanya nini watu hao.
Masai, mimi najua unipendi sana tu. Ila nakuomba tufanye kitu. Mimi nataka tuwaumize kama walivyotuumiza hao. Mimi siwezi kuvumilia hivi vitu. Inaniuma. Siwezi, siwezi, siwezi. Masai, mimi najua jinsi gani unavyojisikia. Ila hata mimi najisikia hivyo hivyo.
Sidhani kwamba itakuwa ni sawa. Nahisi ndio kwanza naenda kuharibu.
Masai, haina haja ya kujilaumu. Unajilaumu nini? Imeshatokea.
Zima taa tulale bwana.
Unaona iko sawa kwa upande wako? Unasahau ya kwamba nampenda sana mke wangu Hidaya. Naumia. Najikaza tu.
Huenda kweli ananipenda kwa dhati, ndio maana anapozingua huwa anaumia sana. Lakini kwa nini na yeye huwa ananiumiza? Sasa atakuwa amelala wapi? Anafanya nini? Anapanga nini? Kwa shangazi hayupo. Wacha nikamwombe jamaa msamaha kabla ya mambo hayajawa makubwa. Kisha mke wangu akirudi tuanze upya na msamehe kwa moyo mmoja.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga.
Ni shetani gani huyo mimi kanipitia? Nimeitia aibu sana familia yangu. Yote nilofunzwa Mkoleni imeendea kinyume. Masako hawezi tena kunielewa wala kuniamini tena.
Halo. Halo mume wangu. Tafadhali mume wangu. Ni kweli huyu mtu alikuwa ananisumbua. Ila nilikuwa namdanganya tu na kumfanya kama kitega uchumi. Unajua hali yetu ya kimaisha ni ngumu. Kwa hiyo na mimi nilitamani tule vizuri. Lakini naapa mume wangu, na niko tayari kushika vitabu vyote. Wallahi sijalala naye.
Ehe, shida nini? Tuache tulale bibi. Wewe ulijifanya unajua hili, wenzio tunajua lile kwa taarifa yako. Ha, utajua ujui na mwaka huu maji utaitamani.
Karibu. Umepata nini hapa mwanaharamu?
Samahani sana dadangu. Nafahamu unavyojisikia. Na mimi pia najisikia vivyo hivyo. Mpaka sasa hivi sifahamu hata mke wangu yuko wapi. Nilikuwa nimekuja kuomba msamaha wewe pamoja na mume wako. Hawezi kufahamu kama wewe huna tatizo lolote. Ila mimi ndo mwenye shida.
Hafidh, yaani umechelewa. Huwezi amini mpaka muda huu unavyoongea hapa. Mke wako yuko na mume wangu.
Unasema nini wewe? Sio kweli.
Nimepiga simu ya mume wangu, kapokea mke wako. Unabisha nini?
Sio kweli. Sio kweli, hizo ni hongo zako tu. Unanidanganya. Huyo sio mke wangu mimi.
Hivi nikudanganye ili nipate nini? Eh? Subiri nimpigie.
Wallahi nakuthibitishia, nimelala naye.
Nadhani umemsikia.
Yaani kwa wameamua hivyo, si ndio? Yaani wameamua kulipiza kisasi.
Ndio maana yake wameamua kulipiza kisasi.
Sawa.
Masako, Masako. Samani bwana.
Vipi mama?
Safi sasa hizi.
Fresh.
Salama.
Kama kawaida.
Bwana, kuna malalamiko hapo bwana. Mtendaji amenipa taarifa nije kukuambia. Na nashukuru nimekuona hapa. Bwana nyinyi mmekuwa watu wazogo, mnafanya mvurugu hapa mtaani. Unaona? Kwa mtendaji kesho anakuita wewe na mkeo ofisini kwake.
Ofisini?
Yeah. Mkazungumze. No? Ni hilo tu.
Basi poa.
Poa. Poa basi.
Ese. Mambo yashakuwa magumu.
Nini tena?
Kesho mimi na mke wangu tunahitajika twende kwa mtendaji. Tena asubuhi na mapema nyumbani kwake. Kwa hiyo nakuomba urudi kwa mume wako na mimi nibaki kwa mke wangu. Haya mambo yaishie hapa.
Utakuwa umeenda kutushtaki nini? Haya basi sawa. Mimi kesho nitaenda kwa shangazi. Nitaenda kuongea naye. Kama itakupendeza basi tutakutana tuongee mkimaliza vikao vyenu.
Hapana. Naomba hizi drama zishie hapa hapa. Alafu kingine, nampenda sana mke wangu. Nakuomba ubaki na mume wako na mimi nibaki na mke wangu. Sio, unanielewa?
Masako. Toka lini mlamba asali akaonja mara moja? Ukishaonja basi ujue lazima utarudia. Umesha nasa, huwezi kutoka.
Kwa hiyo yale ndio ulijifunza Mkoleni, si ndio? Ule ushubwada ule ndio umejifunza Mkoleni, si ndio? Naomba unisikilize. Haujanivutia hata kidogo. Alafu nimekutana na mafundi wajuzi wa mambo kuliko wewe. Kweli nimechovya asali, lakini haijanivutia.
Nilikuwa nakutamani muda mrefu sana. Pongezi ziende kwa mke wako kwa kuweza kunifanikishia hili.
Kwa sio kuniita muda mrefu sana. Na
Ndio. Kaa.
Neko kisu. Una maana gani?
Hiki kisu tu wala hakina maana yote na nilichokuitia. Sawa. Hiki kisu nimekiona hakikati vizuri. Kwa hiyo nataka nikipeleke kule nikakiuze. Kwa hiyo kaa hapo niongeze na wewe.
Sawa. Nakusikiliza.
Sikiza nikwambie Hafizi. Mimi najua ukweli tumeuficha muda mrefu sana. Yaani ni dhahiri unampenda sana Hidaya. Ila nikwambie tu ukweli uliokuwa ndani ya moyo wangu. Mimi nampenda sana Masako. Hivyo basi mimi na wewe tushirikiane ili wewe uwe na Hidaya, mimi niwe na Masako. Unasemaje?
Je, isipowezekana?
Wewe nijibu tu kama uko tayari kushirikiana na mimi, nikupe mbinu jinsi ya kufanya, jinsi gani utakuwa na Hidaya, mimi nitakuwa na Masako.
Hapana. Naweza nikasema ndio. Je, isipowezekana kwa wao?
Isipowezekana upande wao, inabidi tufanye maamuzi tu. Yaani cha msingi tunawaua, sisi tuendelee kuishi kwa amani.
Yaani labda wewe kama utaweza kunifanikishia mimi Hidaya, sawa. Ila mimi sitaweza kufanya kitu kwa sababu wewe uwe na Masako. Si umenielewa? Na ukiendelea upumbavu wako, mimi nitamwambia Hidaya. Kwa sababu mimi siwezi kuua.
Hafizi bwana, nikwambie kitu. Hakuna mtu anayependa kuua. Hakuna mtu anayependa kuua. Ila inakuja tu automatic. Unapopata maumivu makali yakakuzidi akili ndio unapofanya maamuzi. Umenisikia nilichokiongea?
Sikia wewe mwanamke. Nakwambia hivi, ukiwa unaniita uwe na mada ya kuongea na mimi, ila sio huu upuuzi wako. Na ukiendelea kuongea upumbavu wako litakukuta jambo.
Sawa. Ya shangazi. Shangazi, nakuomba uje nyumbani. Njoo nyumbani, kuna matatizo. Eh? We njoo tu nyumbani. Yaani shangazi ukichelewa tu unakuta mimi maiti. Mimi muda wote nakufa shangazi. Ah, sawa.
Karibu wanangu.
Asante sana mtendaji. Tumeitikia wito wako.
Nimeshtushwa sana na taarifa zenu hapa mtaani tangu jana.
Kwamba mnavamia watu ovyo, mnaleta matatizo.
Yaani mpaka najisikia aibu kwa jinsi nilivyokukosea. Lakini kiukweli ni ujana tu ambao ndio umechangia haya. Ila naomba unisamehe sana.
Unamaanisha nini?
Ni hasira tu. Lakini yote kusababisha mke wangu Hidaya. Hidaya huyu wa miaka hii akikutana na Hidaya wa miaka 5 iliyopita watapigana mpaka wauane. Sikujua kama Hidaya huyu atakuwa na mambo na tabia za Kiswahili.
Mtendaji, mimi sina la kusema. Kiukweli nimemkosea sana mume wangu, lakini haya yote yanasababishwa na Chuki pamoja na mume wake.
Chuki anaingiaje katika mgogoro wenu?
Chuki ambaye ni mke wake na Hafizi, yeye anatembea na mume wangu. Ndio hivyo mtendaji, kiukweli mimi hali imenichosha, kwa sababu inafikia wakati mume wangu harudi nyumbani, analala nje.
Mwanangu, nimekusikia, nimekusikiliza. Sasa huyo Hafizi na huyo mwenzio itabidi tufanye mpango niwaite tuje tuyamalize. Wanasema zege halilali.
Hata mimi natamani iwe hivyo, kwa sababu hii hali imenichosha, nataka tuishi kwa amani.
Hello? Mtendaji hapa. Nakuhitaji nyumbani, ufike haraka sana wewe na mwenzio. Na mawili matatu hivi. Alafu jali muda, jali muda. Haya.
Hey, Hafizi. Upo wapi? Uko wapi? Tena uache dharau zako ujue. Sisi tuko barazani kwa mtendaji, mimi na mke wako. Fanya uje haraka. Tunaingia sisi. Tunaingia hivyo. Odi.
Karibu.
Asante. Zalena.
Nzuri nzuri, karibu.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Karibu. Marahaba, marahaba. Karibu.
Alafu wewe Hidaya wewe. Wewe ndo mchawi wa maisha yangu mbwa wewe.
Ah. Sijawaitia hayo. Mimi ni kiongozi wa serikali. Na mkiendelea hivyo tapeleka mbele sheria.
Mtendaji, siogopi chochote. Yaani mimi unavyoniona hapa, siogopi mende wala dudu.
Niko tayari kwa lolote. Na tugawane tu majengo ya serikali. Kwani kitu gani?
Wewe hebu heshimu wakubwa basi.
Shangazi mkubwa Mungu tu peke yake.
Kiongozi, mimi nilikuwa nataka utuambie makosa yetu yako wapi. Maana mimi sioni kama ana umuhimu wa kupeleka huko mbele. Naona kuishia tu hapa nyumbani.
Nimeletewa taarifa na raia wema kwamba mnafanya fujo, mnatishiana maisha. Kwa hali hiyo sintavumilia. Na wewe shangazi, wewe ndio chanzo cha haya yote. Eti unawapeleka watoto mikoleni, wanajifunza nini kule? Badala yake wakirudi hapa wanafanya mambo ya kahaba. Achana na mila tofauti nani na mila potofu.
Sasa hizo habari za mkole hapa zimejia nini? Mkole ni mila tangia enzi ya mababu na mababu, na we unajua. Usijibalaguze bwana.
Achana na mila potofu hizo.
Mtendaji, mimi kiukweli nampenda sana mke wangu na Hafidhi, samahani sana kwa kukupiga, lakini pia samahani kwa kutembea na mkeo. Ukweli ni kwamba sijawahi kutembea na mke wangu na haitajirudia tena.
Hata mimi nampenda sana mume wangu, na hapa wallahi sijawahi kutembea na yule bwana. Zile message nilikuwa namdanganya tu ili niweze kupata pesa zake.
Mimi sina neno. Ila napenda sana Hidaya. Na nafahamu tu maamuzi yako. Au naheshimu maamuzi yako. Ila tambua uko ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Hata mimi pia sina mengi ya kuongea. Naomba nimkumbatie